Unavyokwenda ndivyo Mungu anavyokujia. Haleluya. Kwa hiyo tunamwona hapa huyu Sulemani akaenda anakwenda na sadaka zake. Wewe sikiliza bwana, kama ingekuwa ni mimi hapa, yani sisi wa leo, sisi tuliookoka leo, tuliojifanya tumeokoka tena, ungesema mimi hata na sadaka sitoi, huyu Mungu bwana sitoi zile. Alibeba sadaka. Tusoma, anasema Sulemani akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile ya pale Gibeon. Alimpenda Mungu wake akamtolea. Anasema kwa kutazama maisha ya Mfalme Sulemani tunamuona kwamba njia ya mtu hufunguka pale ambapo ujinga unapomtoka. Jinsi unavyokwenda mbele za Mungu, unaweza kwenda mbele za Mungu katika ujinga na unaweza kwenda mbele za Mungu katika werevu. Na ukienda katika ujinga kuna hatari ya kutokupokea. Na ukienda kwa Mungu katika werevu kuna asilimia kubwa za wewe kuweza kupokea. Tena pale Mungu anakupa wewe nafasi ya upendeleo. Uchague wewe unataka nini, nitakupa. Ndivyo ambavyo ilivyokuwa kwa Sulemani, na ndivyo ilivyokuwa na kwangu pia. Maana hata mimi baada ya yule mtu aliyekuja alipojua kwamba mtoto anatakiwa 150,000, hakwenda kunitolea 150,000 tu, alinitolea milioni 2. Kwa hiyo nitaendelea kusoma. Maana mtu hupata mwelekeo mzuri kupitia maamuzi anayoyafanya, ambayo huzaa matunda mazuri. Mfalme Suleiman alipewa hata na vitu ambavyo hakuviomba. Alichokihitaji Mfalme Suleiman sio kuomba vitu vya kukidhi mahitaji yake, la hasha, bali kupata ufahamu juu ya kumjua Mungu. Hicho ndicho ambacho Mfalme Suleiman alitaka ili aweze kuongoza. Na ndio maana alijua Mungu ndiye anayeweza kumsaidia katika hilo. Sasa ndio maana nikauliza pale mwanzo, unapoenda mbele za Mungu unaendaje ukiwa katika hali fulani fulani? Yaani unaendaje? Kwa maana sio katika kile unachosema, moyo wako unakuwa umelenga nini? Kwa sababu Mungu anaanzia kwenye moyo. Wewe usifikiri Mungu anasikiliza maombi tu kwanza kwa sababu umesema. Hapana. Anaanzia kwenye moyo wako. Anaanzia kwenye nia ya moyo wako. Sasa wewe wakati ambapo unapokuwa unaomba sasa mbele zake, moyo wako umeuelekeza wapi? Kwamba vitu vile ni kwa ajili ya nini? Na ndio maana Biblia inasema kwamba mwaomba hampati kwa sababu mwaomba vibaya. Umeona? Sasa Mfalme Suleiman nia yake alimtaka Mungu aweze kumuongoza katika kuongoza kwake, ili aweze kuongoza. Na ndipo Mungu akampa na vitu zaidi, akampa na utajiri. Utajiri akapewa. Na yeye hakuwa na haja ya utajiri, maana tayari ni mfalme. Si umeshaona hiyo sasa? Kwamba tayari yeye ni mmiliki na ana kila kitu. Kwa hiyo ina maana kwamba hakuwa hata anahitaji. Hakuwa na uhitaji. Ndiposa akasema mimi naomba nipe moyo wa adili. Lakini sasa kwa sababu Mungu aliuona moyo wake kwamba huyu anahitaji. Ndio maana nakuta leo hii hata sisi watumishi wa Mungu wengi tumekuwa ni watu ombaomba, kwa sababu pia ya kuomba vibaya, kwamba mioyo yetu tunakuwa tumeielekeza wapi wakati tunapomwelekea Mungu. Tunapokwenda kumwambia Mungu kwamba tunahitaji hiki ama tunahitaji fedha, mioyo yetu tumeelekeza kwenye nini? Kwenye vitu gani juu ya hiyo fedha? Lakini moyo wa Sulemani aliuelekeza juu ya watu. Na unajua Mungu ni mtawala na anasimama kwenye misingi ya utawala bora, na anaujua utawala bora. Kwa Kwa hiyo mtu yoyote ambaye amechukua nafsi yake kuiwekeza kwa watu, mtu huyo Mungu atasema naye, atamsimamia, atamuongoza, atampa na hata vya ziada, kwa sababu ana mahali alipowekeza ambapo ndio kwenye moyo wa Mungu. Ni sawasawa tukizungumza habari ya utumishi, ukiwekeza kwa watu, kwa maana kwamba wewe ukafanya kazi ya kuwaleta watu kwa Yesu, ninakueleza Mungu lazima atajitokeza. Anaweza akakupa nafasi kwanza kuangalia kama unafanya kweli ama unaigiza, japo anaujua moyo wako, yamkini unaendelea. Utashangaa Mungu ataanza kufanya vitu katika maisha yako, kwa sababu Mungu ni mtawala bora na anafahamu. Yeye ameinvest kwa watu, kwa wanadamu. Investment ya Mungu iko kwa wanadamu. Kwa nini nasema investment ya Mungu iko kwa wanadamu? Kwa sababu ni kwa mwanadamu tu ndio aliweka pumzi yake, aliinvest kwa mwanadamu. Na ndio maana pale mahali ameinvest panahitajika kuleta return. Na ndio maana tutapeleka ripoti zetu, tutakwenda kutoa hesabu, kwa sababu yeye aliinvest. Sisi ni investment yake. Na kwa sababu sisi ni investment yake, ina maana kwamba anajali sana ile investment yake. Kwa hiyo mtu yoyote anayekuja kuwekeza pale, kuongeza pale, Mungu anampenda. Kwa maana kwamba unapofanya kazi yake kuleta watu kwake, kuwatoa watu kwenye dhambi na kuwaleta kwake, Mungu anafurahia. So kwa upande wa Sulemani, alikuwa yeye anainvest kwa watu kama mtawala, kuwaongoza. Kwa hiyo Mungu, kwa sababu kile kiti alikuwa amempa Daudi baba yake, na yeye akarithishwa kwa ridhaa yake Mungu. Kwa hiyo na Mungu akaona huyu hayuko kwenye kufuja, hataki kuwatumia wale watu vibaya, ngoja nimpe. Ndio maana nataka moyo wa adili, ajifunze namna ya kuingia na kutoka, namna gani atawaongoza wale watu, namna gani atabalance vitu, namna gani wale watu wasiumizwe sana. Akaenda hivyo na Mungu akampa hekima namna gani afanye. Na ndio maana unaona kwamba ukisoma sura ya 3 hiyo hiyo Wafalme wa Kwanza ambaye tumetoka kuisoma kule chini, utaona kuna mahali ambapo yeye amekaa kwenye kiti chake cha ufalme, alafu kisha wanakuja sasa wamama, wanawake wawili wamedhulumiana watoto huko. Mtoto mmoja kafa, mtoto mmoja ndio wanamgombania hao wawili kwamba huyu ni wangu, huyu ni wangu, huyu ni wangu. Sasa twende kwa mfalme, twende kwa mfalme. Wakaenda kwa mfalme. Wafika kwa mfalme pale, mfalme sasa, shida yenu nini? Huyu anaeleza, anamaliza, huyu anaeleza, anamaliza. Sasa akawaangalia, akasema hapa Mungu amempa hekima. Na hicho ndicho alichokuwa amekiomba. Kwa sababu unapokaa na watu lazima uitake hekima ya Mungu. Sasa huwezi kuongoza, hata sisi watumishi huwezi kuongoza watu wa Mungu bila kutaka hekima yake. Utaanza kuwavuruga kwa hekima ya kibinadamu. Na hicho ndicho kinachoendelea leo hii hata katika madhabahu. Watu wanapigizwa, huyu anakuambia hivi, huyu anakuambia hivi, huyu anakuambia hivi, anakuambia hivi, anakuletea bahasha, fanya hivi, huyu anakuambia hivi, anakuambia hivi. Wote kila mmoja anataka kuchukua kutoka kwako, achukue. Chukua, ndio huyu ananyosha mkono achukue. Ukimleta mtumishi kuja kusimama kwenye madhabahu afundisha semina, atakuja na bahasha zake naye anavuna. Na wewe unatoa za kwako na vurugu mechi. Kwamba pale hakuna anaye invest kwa wale watu, kwa zile nafsi. Mtu atatoa neno zito lakini la kuwaibia watu. Hakuna mtu anayetoa neno zito la kuwatoa watu kwenye maovu yao, bali ni la kuwaibia tu. Sasa Sulemani, hilo ni tatizo kubwa, na tujifunze leo hata sisi watumishi wa Mungu kwa kweli. Mungu anaangalia investment yake. Investment ya Mungu ni wanadamu. Kwa hiyo sasa huyu Sulemani akaangalia, akakaa kwenye kile kiti akasema, sasa hawa mimi nawaamulia nini? Aya, Mungu ulinipa hekima. Hekima fanya kazi. Mungu akaingilia kati. Akaambia fanya hivi. Waambie wamlete huyo mtoto. Sulemani akaleteni panga. Leteni mtoto. Tunamkata mtoto katikati. Wewe uchukue kipande na wewe achukue kipande. Wewe uliona wapi hekima ya namna hii? Yule mwenye mtoto akasema a, kwa kunusuru maisha ya mtoto huyu, mwache abaki naye, lakini mtoto abaki hai. Yule asiyekuwa na mtoto akasema na akatwe. Na akatwe kwa sababu hana uchungu na yule mtoto sio wa kwake. Kumbe wa kwake ndio yule aliyokufa. Sulemani akasema wewe mtoto sio wa kwako, akampa yule mama mwingine mtoto. Mungu alimpa hiyo hekima ili aweze kuwaamua watu. Hasa hata na sisi pia kama watumishi wa Mungu tuwaitafuta ama tuwahitaji tuitafute hiyo hekima ili tuwe namna gani, tuweze kuona namna gani ya kuweza kuwabeba watu wake Mungu.
Sio kuwaburuza tu kama mbenu wa kwetu au sio wa kwetu. Hiyo ni investment ina mwenyewe. Hiyo ni kampuni ya mtu mwingine, anakuja kuvuna hapo, yeye naye anavuna hapo. Sasa wewe unataka wewe umeajiriwa ufanye kazi hapo kama meneja ama supervisor ama sijui mzalishaji, whatever ulichopewa kusimamia, kama ni mwinjilisti, ni mtume, ni nabii, ni mchungaji, kila mmoja na eneo lake. Alafu wewe unataka kuiba kutoka kwenye kampuni hiyo, unataka kumuibia mwenye kampuni hiyo, yeye mwenyewe anavuna, anataka kuvuna kwa wale watu, wewe unakwenda kumuibia. Unajua inakwendaje namna hiyo? Unakuta kuna mtu ambaye Mungu ameinvest pesa kwake, mali kwake, utajiri kwake, ili Mungu yeye anataka amtumie yule, kwa sababu ni investment yake, yule mtu ndio investment yake. Kwa hiyo anataka kumtumia yule mtu ile fedha ama ile mali ama ule utajiri aweze kuupeleka kwa jinsi nyingine, kwa maana watu wengine wakafaidike. Lakini kwa sababu ameingia mikononi mwa wanyang'anyi, basi wanamletea maneno mazuri mazuri pale madhabahuni, anachukua ile hela anawapatia. Ile hela inakuwa haiendi. Tutadaiwa kwa sababu ile investment sio ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba nasema watu wasitoe sadaka, hapana, naomba msiniquote vibaya. Ninazungumzia jinsi ya mazingira ambayo yanayokwenda ama mambo yanavyokwenda sasa hivi. Kwa hiyo tunaona kwamba huyu Mfalme Sulemani alisimama na akaomba vitu vya hakuomba vitu vya kukidhi mahitaji yake, bali alisimama akaomba kupata hekima yake Mungu, apate ule moyo wa adili, namna gani atakavyoweza kuongoza watu, atakavyoweza kuwasimamia watu, atakavyoweza kuamua katika haki, na tumeona kama alivyokuwa ameamua, unaona. Na ndio tunaona kwamba alivyomaliza ufalme wake alichukua Rehoboam, unaona. Anasema moyo wa mtu unapopata ufahamu, mtu huyu huanza kutenda mambo kwa busara. Hatua atakazozichukua mtu huyu katika jambo lolote lile linakuwa ni la busara na lenye kuleta faida. Kwa hiyo jinsi ambavyo Sulemani aliweza kuiendesha ile nchi, pamoja na kwamba alikuwa na makosa yake na matatizo yake mengine, alipokwenda kujiingiza kuchukua wake 700, akachukua masuria 300, aya basi akaenda hivyo, lakini aliweza kusimama katika ile nafasi kama vile alivyokuwa amepewa pale mwanzo. Na alipokufa basi akarithi Rehoboam. Rehoboam alipochukua kile kiti sasa, akakaa kwenye kiti, watu wakamjia wakasema, jamani, tunaomba ukatupunguzie ili kongwa. Kwa Sulemani wakati alipokuwa mfalme tulikuwa tunapeleka chakula kule kila mwezi, walikuwa wamepangiwa nani anapeleka kila mwezi, yaani kwa mwaka mzima wamepangiwa watakao kuwa wanapeleka chakula pale kwa mfalme. Sasa akasema, jamani, wanamwambia tunaomba sisi utupunguzie. Rehoboam akaenda kwa wazee akauliza, ni wajibu nini hao? Akawaambia wasikilize, ili uweze kuendelea kuwatawala, wasikilize, wapunguzie. Akaona wazee wanaletea mambo gani hao? Akatafuta vijana wenzie ambao wanazungumza lugha yake inayofanana, akaikataa hekima. Unamuona tofauti hapo? Sulemani alienda kuitafuta hekima Gibeon, huyu akaenda kuitafuta hekima kwa vijana. Akasema, nyinyi wazee mnaniambia nini? Akawafuata vijana wenzie ambaye anakuwa nao, anaongea nao, akaambia sasa kuna hiki na hiki na hiki na hiki, ni enyi mnanishauri? Akaambia achana naye yule, achana naye. Yeye akawaita akawaambia, nyinyi sikilizeni, kama baba yangu aliwapiga kwa mijeledi, mimi nitawapiga kwa nge. Yaani kwamba nitawaongezea maradufu. Tunaona tofauti hapo tayari. Huyu amekosa ufahamu wa namna ya utawala, kwa hiyo akakosa maarifa hata jinsi ya kuwaendesha wale watu, jinsi ya kuwabeba watu, akakosa maarifa. Kwa hiyo tunaona kwamba moyo wa mtu unapopata ufahamu, mtu huyu huanza kutenda mambo kwa busara. Na unapokuwa haukupata ufahamu ama hauna ufahamu, mtu huyu hawezi kutenda kwa busara. Kwa hiyo unakuta kuna mtu mwingine anaamua maamuzi yasiyo sahihi, maamuzi ambayo hayafai. Na mtu mwenye ufahamu ndio mtu yule anaye mwenye nidhamu, na ndio mtu yule mwenye uvumilivu na kuchukua, yani kutokuchukua maamuzi ya haraka. Kwa hiyo anasema hatua atakazochukua mtu huyu katika jambo lolote lile linakuwa ni la busara na lenye kuleta faida. Kwa hiyo mtu huyu anabaki akifanya akizungusha Mazingira yake yaendelee kubaki chini, yeye akiyatawala na kuyamiliki, na hali ya maisha yake inaendelea kuwa under control yake, haitamzidi nguvu. Hivyo unajua kwamba kuna watu wanafanya kazi wanapokea mamilioni hata milioni 5, lakini bado mshahara hauwatoshi. Alafu unajiuliza milioni 5, jamani, milioni 5. Mimi natafuta milioni 1 sipati. Huyu milioni 5 bado siku 30 hawezi kuzitumia. Zinaisha, haijafika hata tarehe 15. Kwa sababu nini? Kila analolifanya amekosa ufahamu na kila analolifanya limekosa busara. Kwa sababu matumizi yake pia yanakuwa yamekosa busara. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunaingia katika sura ya pili ambayo tunajifunza kuhusu kumkaribia Mungu. Biblia inasema katika Mithali sura ile ya kwanza mstari wa 7a, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. I say, nenda kushoto, nenda kulia, nenda magharibi, nenda kaskazini, nenda kusini, nenda mashariki, nenda juu, shuka chini. Lakini kumcha Bwana ndiyo chanzo ama mwanzo wa hekima, maarifa. Na anayemcha Bwana ni nani? Ni mtu mwenye ufahamu. Asiyemcha Mungu ama asiyemcha Bwana ni mtu asiye na ufahamu. Kwa sababu ni mtu tu anapokuwa ameupokea ufahamu ndipo mtu huyu atakapoweza kutambua kwamba Mungu ni namba moja katika maisha yake, kwamba kabla ya Mungu hakuna na baada ya Mungu haitakuwepo. Kwa hiyo yeye ndio namba moja, kwa hiyo vitu vingine ndio vitafuata. Lakini mtu asiyekuwa na ufahamu, vitu vingine ndio vinafuata, vinakuwa namba moja, Mungu ndio anafuata. Ndio maana unakuta kwamba kuna mtu hata ukimwambia mambo ya kwenda kuabudu, yeye anaona kwamba mimi naenda kufanya, mimi naenda kazini, mimi sio nafanya nini, ana sababu zake nyingi. Mtu huyu amekosa ufahamu. Kukosa ufahamu sio lazima ukalale mtaroni kwa ulevi. Kukosa ufahamu pia ni kwa kutokumcha Mungu. Wewe kama ni mtu uliyeumbwa na Mungu, akakuumba kwa mfano wake na kwa sura yake, aka invest pumzi yake kwako ili wewe uwe investment yake. Alafu sijaona investment inayomkataa investor. Sijaona kwamba investment inamkataa investor, hapana. Kwamba ile ni mali yake. Na kwa maana yake ni nini? Kwa maana yake ni kwamba ili mradi wewe ni mwanadamu, ni mtu unaishi, kumcha Mungu ni wajibu. Ni wajibu, na hatuna kusema kwamba mimi sijui ni wa dini ile, mimi sijui ni wa dini ile. Hapo tunasema hivi, kumcha Mungu ni wajibu wa kila aliyeumbwa anayeishi. Wapashwa kumheshimu, kumwabudu na kumtukuza na kumuinua na kumjua yeye ndiye. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kuna waabudu shetani leo. Waabudu shetani leo ni wale waliokosa maarifa, wamekosa ufahamu na wamepoteza maarifa, hawana busara, hawana kabisa. We, shetani alikuwa ni kiumbe kaumbwa na Mungu, alafu wewe unamwacha Mungu aliyemuumba shetani, wewe unaenda kumwabudu shetani. Una akili sawa sawa kweli? Ndio maana tumekuletea hii ufahamu, ili upate ufahamu na uweze kujua ya kwamba ni Mungu peke yake ndio anayestahili kuabudiwa na si vinginevyo.